Asante sana Mheshimiwa Rais, Mama Betty na watoto wako, jamii ya rafiki yetu ndugu yetu Malulu Injendi, kanisa letu la Katoliki, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa na waheshimiwa wananchi. Jana tulikuwa hapa na tuliongea mambo mengi sana kumhusu Mheshimiwa Malulu na kutuhusu sisi wenyewe na jamii zinazokaa hapa. Leo tutakuwa wafupi kwa maneno kwa sababu lazima ndugu yetu afike mbinguni kabla jua halijatua. Mheshimiwa Malulu Injendi ni mbunge shupavu kwa kazi yale amefanya hadi kufa kwake. Mumeambiwa vile amekuwa mwenyekiti mdogo wa kamati ya elimu na amefanya kazi mzuri sana. Jana niliwaambia kwa miaka 12 faili yake katika bunge haina dosari yoyote, hata siku moja spika kumwambia you are out of order. Amekuwa mbunge mwadilifu, mbunge mchapakazi. Tulikuja hapa mwaka jana kumfanyia harambee kubwa kwa kanisa la Katoliki hapa Malava. Na wakati huo ulikuwa unaweza kuona huyu ni mtu ako karibu sana na watu yake. Akina mama, vijana, wazee wote walikuja, tulikuwa halaiki ya watu. That was our last public function with Mheshimiwa. Kule bunge yeye amekuwa ni mshauri wa kila mtu, hata speaker. Akisikia neno anakuja polepole na kueleza, anaenda kazi yake. Tukiingia bunge yeye huwa anakaa katika karibu na mlango. Niliwaambia jana speaker akiingia katika procession, nikipita karibu na ya kula amesimama, anaanza kusema Papa wa Roma, Papa wa Roma, Papa wa Roma. Alafu tunapita tunaenda kufanya kazi yetu. Wacha niseme tu maneno mawili au matatu kwa sisi wananchi wa hapa. Mumeambiwa mambo ya SHA ya matibabu. Nataka kuwaomba wananchi ambao hamjajiandikisha, jisajili, sorry, mujiandikishe ili muweze kubenefit. Kwa sababu unajua hata wewe ukienda kununua kiatu, kiatu mpya itafinya mguu kuliko ile kiatu ya zamani. Alafu utaanza kufikiri ile kiatu ya zamani ndio mzuri na ile mpya umenunua ndio mzuri. People don't adopt to change quickly. People don't appreciate change. Lakini mimi nataka kuambia bili ya Mheshimiwa Malulu kule hospitali imekuwa kubwa sana, ikazidi ile bima ya bunge. Lakini bima ya bunge ikachukua ex gratia payment, ikatoa bili yote. And if the insurance of parliament can pay bills up to ex gratia level, it can also pay for you mwananchi up to ex gratia level. Ile tunawaomba tu tusiangukie story ambazo si mzuri. Juzi nimekutana na vijana, mmoja akaniambia hiyo kitu haifanyi. Nikamuuliza umejiandikisha kweli? Akasema hapana. Sasa unajuaje kama haifanyi na hujajiandikisha? Hiyo tu ndio tunawaomba. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, jana tulipokuwa hapa maneno mingi sana yalisemwa kuhusu urafiki yako na Mheshimiwa Malulu Injendi ambayo kila mtu anajua. Amekuwa rafiki yako mkubwa sana. Kuna miradi mingi hapa amefanya na kuna mingi zaidi haijafanywa. Tunakurai Ushikilie hii constituency, those that you can get done, to have them done. Pia jana niliwaambia, nataka kurudia, hatuna IEBC sasa mpaka kwa miezi kadhaa ijayo. Kwa hivyo hamtakuwa na nafasi ya kuchagua mbunge mpya hivi karibuni. Lakini sisi kule bungeni na viongozi wenu wa hapa kina Shinali, mwenyekiti wa wabunge wa Kakamega, tutahakikisha miradi na kazi ya CDF inaendelea, mambo ya basari za watoto kutoka CDF inaendelea, and we are going to make sure we have a caretaker team to help the management of this constituency, ili tusiwe na pengo la kuumiza mwananchi wa kawaida. Leo vile tumekaa hapa, nimefurahi sana. Wabunge wetu, viongozi wetu, nyinyi wananchi, today you have behaved the way I've always prayed we should. Today mumekuwa watu wastaarabu, watu wa heshima, watu wa kujiheshimu na kuheshimu wageni. And that is what it should be. Na nataka kurudia yale nilisema jana. Tusiwe jamii ya kupeleka uchi wetu katika matanga na kwa hadhara. Tuwe jamii ya kujiheshimu vile mmefanya leo, na watu wa Malava na watolea kofia. This is what should be emulated everywhere. Mtu wa heshima kama huyu amelala, lazima azikwe kwa njia ya heshima. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, hii region yetu yote inaguza miwa. Hapa hii constituency peke yake ina factory mbili, Butali na Kabras or West Kenya. Tunaomba tuharakishe ile Mumias na Nzoia na ile ingine iko kule Naitiri, we complete the cycle so that our people can get the full benefits of cane farming. Na ile mwenendo tumechukua ya kusaidia Nzoia, kusaidia Mumias, ili ziwe zinaleta faida kama hizi za hapa, ifanyike ili wananchi waweze kufaidika. Sisi kama bunge, jamii ya bunge, Parliamentary Service Commission ambayo ninasimamia, tulitembelea mama na watoto wake na tuliambia yale yote, the benefits that are due to Honorable Malulu Injendi and his family will be fast-tracked to help the family. Na wananchi wa Malava, ikifika wakati ule mtapewa nafasi kisheria na kikatiba kuchagua mlinzi wa hii constituency. Mtutafutie mtu mwenye hekima, mwenye heshima na mwenye maono na mchapakazi kama Malulu Injendi. Murio munoko wela mulindeko musabile Malulu Injendi nekolayo akhesiekho Wamala kijana, akhesiekho Soita Shitanda, akhesiekho Papa Muliro, ababola lukendo nilwo khulikho nekhwikhebukha niye khwamale ikhukhila niye khokhucha. Murio muno, wacha sasa nimwalike ndugu yangu Musalia naye akuja omboleze.
Asante sana wakuu wetu wa kanisa Bishop Obanyi na pia Bishop Sulumeti, Bishop mstaafu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Honorable William Samoei Ruto, Mama Betty na familia yako na jamii na viongozi wote ambao wako hapa na waumini, waombolezaji, marafiki na watu wa Malava, Mirembe. Mirembe ja Malulu Injendi.
Kabla sijasema lolote, Mheshimiwa Rais, kuna mzee wetu wa heshima ambaye pia ni Secretary General wa wafanyikazi katika taifa letu. Kwa hisani yako